Jina gani?
Huyu hatujampa jina.
Mwiteni Tundu Lissu huyo.
Sawa sawa. Huyu ni simba ya dume. Tofauti yake na
Tulipo ni mkoa wa Kusini Kizimkazi, na hapa tulipo kwenye mabanda tofauti tofauti ya wanyama ambao wanapatikana hapa kupitia kwenye tamasha la Kizimkazi Festival. Kuna eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya mabanda, na siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitembelea mabanda haya, na alipofika kwenye banda la simba aliuliza simba huyo amepewa jina kutokana na tabia ambazo amemwona za kuhangaika hangaika. Ayo TV imefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na mhusika huyo, na hapa anatufahamisha kuhusiana na simba huyo ambaye jana alipewa jina la Tundu Lissu, kama hapa anavyoanza kueleza hizi ripoti za TV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Said TZA.
Ni mnyama ambaye pia ni mkali, au ukimchokoza ni mkali sana, japo wana tabia ya dharau. Unaweza kupita naye karibu, unaweza kupita karibu asikusumbue, lakini hatushauri watu wakaribie wanyamapori kwa karibu, kwa sababu wanyamapori hawatabiriki, muda wote wanaweza kaleta madhara ya. Lakini sifa kubwa ya huyu mnyama pia ni mnyama jamii ya paka ambao wanaishi kwenye makundi makubwa ukilinganisha na paka wengine na wanyama jamii ya paka wengine. Lakini pia wana milio tofauti tofauti, lakini pia milio yake inasemekana pia kwenye literature pia inaweza kaenda mpaka kilomita 8, mpaka kilomita 8 anaponguruma unaweza ukasikia. Dume aliyepevuka kwenye pride huondoka kwenye hiyo pride ambayo ni kundi la simba na kwenda kwenye kutafuta kundi lingine. Anapokuta kundi lingine kule, mara nyingi kunakuwa na ugomvi mkubwa sana ambao unaweza kupelekea hata wakati mwingine simba kuuana. Maana kwamba yule simba anaingia kwenye ile pride, watapigana na lile, atapigana na dume, na kama lile dume lilikuwa na watoto, na ni kama lile, kama kwenye hiyo pride, kwenye hiyo kundi la pride ya simba huyu ambaye ameingia kule, kama atashinda yule dume, dume akishaondoka, mara nyingi jike aliyoko pale, kama kuna watoto, yule dume atawaua. Essence ya kuua watoto ili ni kwa sababu nani, yule jike aingie kwenye joto mapema na yule dume aweze kutengeneza uzao wake. Nafikiri hicho ni kitu kikubwa. Lakini pia kwenye simba dume anatoka kwenye ile pride kwenda kwingine, kwa ajili ya kuzuia wasizaliane, kuzuia ile inbreeding, wasizaliane wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kwenye simba hakuna kuzaliana wenyewe kwa wenyewe. Simba dume ambaye yuko pale kijana ataondoka, atakwenda kwenye kundi lingine.